Sasa tunapozungumzia maendeleo ya Mbeya, basi tusiwe na chama chochote kwenye swala la maendeleo. Swala la maendeleo, kwa sababu hata siasa yote tunayoifanya hii ni kwa ajili ya maendeleo. Na tunapofanya siasa ya Mbeya tusiwe na issue yote ya malalamiko. Na tumejitahidi sana. Masuala ya ardhi pia, kuna watu wengi sana walikuwa wananchi wenzetu wengi sana walikuwa wanadai ardhi, hawajalipwa ardhi yao miaka 2016, 17, 18, karibu 2.5 billion. Lakini kwenye tumejitahidi tumewasort out. Sasa hivi nadhani wamebaki watu wanaodai sio zaidi ya shilingi milioni 900. Tumetoka 2.8 mpaka milioni 900 kulipa madeni ya zamani ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambao tumefanya kazi na nyinyi. Sawa? Kwa hiyo commitment ya kufanya hii ni kubwa sana. Na mimi naomba wale ambao of course ni bahati mbaya ni sheria, kama ndugu yangu wa TLP naona imekupita hapo, makamu mwenyekiti hapo imekupita, lakini wengi hapa kwenye hili kundi ambalo tumekubaliana kama wenye viti na makatibu ambao mmefikia katika ule umri ambao unafaa, basi tufanye hilo jambo kwa kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya maendeleo yetu sisi na kuonekana kama sisi pia tunaweza tukafanya kitu, sio tukawa tunaonekana kama tumejitenga sana. Sawa ndugu zangu, kwa kumalizia na kwa kusisitiza sana, kutokana na ratiba yetu ya kuchukua fomu ya tarehe 26 mwezi huu, ina maana kwamba siku 7 kabla uongozi uliokuwepo zamani awali wa wenyeviti wa serikali zetu za mitaa na wale wajumbe wao unakoma. Kwa hiyo kuanzia tarehe 19 utakuwa umekoma uongozi huo, na baada ya kukoma uongozi huo ina maana kwamba sasa tunakuwa tayari tunaanza michakato yetu ndani ya vyama ili muweze kutuletea wagombea wengine ambao tarehe 26 tunaomba mapema sana mchukue fomu mkazijaze na muhakikishe zinarudi kwetu kabla ya tarehe 1 mwezi wa 11. Tarehe 1 mwezi wa 11 itakapofika walau saa 10 jioni, saa 10 jioni tarehe 1 mwezi wa 11 itakuwa ni mwisho wa kuchukua fomu. Fomu zote zipokelewe. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 fomu yako haijapokelewa mahali popote, nipigie simu niambie. Fomu lazima zipokelewe, zichukuliwe, wananchi waweze kupata viongozi waliowachagua wao wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo ninaomba sana tarehe 26 mwezi huu wa 10 2024 tutakapoanza kuchukua fomu mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 2024 ni tarehe ya mwisho tu tumemaliza kuchukua fomu. Sawa jamani? Naomba tuendelee na umoja kama tulioanza nao na tumalize na umoja wetu tukiwa kama ndugu na tukiwa kama Watanzania. Sawa sawa jamani, eh? Mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi na kuhakikisha tunafanya haya mambo leo na kesho na baada ya uchaguzi. Tuna maisha baada ya uchaguzi na tuendelee kuwa na maisha bora baada ya uchaguzi.